Kampuni ya Milly Group of Companies ambayo ni mtengenezaji mkuu wa bidhaa za vinywaji na chakula imezindua kituo cha biashara eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Kituo hicho ambacho kiko kwenye shamba lenye ukubwa wa ekari 10.5 kinatarajiwa kubadilisha eneo la Mtwapa kuwa kitovu cha uchumi kwa saa 24. Angalau watu 4,000 wanatarajiwa kupata ajira kutokana na kituo hicho.
Congratulations. Mtwapa ni kitovu cha maendeleo, manake ukiangalia kwa upande huu tuko karibu na port ya Mombasa, dakika tu 30. Airport yetu haiko mbali na hapa. Tukiangalia huu mkono wetu mwingine tuko karibu na Vipingo Airstrip, Malindi Airstrip. Tuna hata port ile katika hii JKP, mnajua kwamba Lamu ni port kubwa ambayo pia inakuja. Kwa hivyo ni mahali ambapo biashara hii itapanuka kwa ngazi za kimataifa na hata hapa. Siku hii ya leo tunasema tunakuja kuwashika mikono na hata hawa wawekezaji watushike mikono. Tunatambua uwepo wao kwa miaka 30 iliyopita ya kwamba walileta maendeleo katika Kilifi County.
So a lot of factories and investors are now coming to Kilifi. This is where the place to be right now. So that basically, from this business park, you can supply people with raw materials, packaging material, because all the packaging material is coming right now from Nairobi or Mombasa. So this now we're telling people come here, create employment, because basically the Kilifi County employment has to increase. And our promise is to create employment. So once you build 42 warehouses here, each warehouse would normally take at least 100 people, employing people, 100 people. So numbers are going to mind boggle. And this is not it. If this goes well,